Kijana ametamka la ilaha illallah, Usama hakusikia.
Amesikia Usama uko juu yake, yule kijana kafiri uko chini. Sasa Usama ameshika ile panga, yule kijana kafiri akasema la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Yule kijana, kuna swahaba mwingine pale Abu Ubaida akamwambia Usama usimuue, maana kashatamka nini? Kalima tauhid. Usama akasema huu.
Huyu aiwaulizia hukumu ya mtu ambaye atamuua mtu alotamka la ilaha illallah, yani kumuua Muislamu. Hakuna kitu kibaya katika Uislamu kama kuua ala sifati al-umumi. Hakuna kitu kibaya katika Uislamu kama kufanya nini? Kuua. Kisha yatafautiana hukumu ya ule unayemuua. Manake tusije tukasema kumuua Muislamu asokuwa Muislamu pia haifai kumuua. Kuna watu maalumu wameruhusiwa ndani ya sharia tuweze kuwaua. Zani muhsan, na mwingine aloua, na watatu ni aloata dini. Mtu amejua Uislamu, yani mtu amemjua Mungu kisha akamkanusha, au hafai kuishi. Lakini atauawa wakati wapo nchi yaendelea na hukumu za dini za nani? Sio sasa hivi muone mtu ameritadi ushike panga uulie, tutakwambia makosa ni yako. Hujalazimishwa wewe. Amelazimishwa kiongozi kusafisha ardhi na watu kama hawa. Angalia kafiri si mbaya kwa ule ukafiri wake, kwa sababu kafiri ni mtu amekisita kitu tu. Kufuru maana yake ni kuficha. Na masikitiko, ndugu zetu, ukimwambia wewe kafiri unaona umemtukana. Ukikwambia wewe kafiri sija kutukana, yani mimi nikumwambia aso kwa Muislamu kafiri, na wewe pia naambia mimi na mimi nani? Kafiri niite kafiri. Kafiri ni mtu alokanusha kitu. Wewe umemkanusha Mtume Muhammad kwa kuwa kwamba Mtume Muhammad si nani? Na mimi nimemkanusha Isa kuwa Isa si mwana. Au kuna mtu hapa akubali Isa mwana Mungu? Sisi twakanusha kwamba Isa si mwana Mungu, hatukanushi? Sasa si makafiri, si makafiri kwa wao. Wao wakubali hawakubali? Jamanini, wasokuwa Waislamu wasema Isa nani? Ndio imani yao, na imani yetu ni mtume wa Mungu. Twatofautiana katika imani zetu. Kwa hiyo mimi nikiwa niko kinyume na imani yake, mimi nafaa kuitwa nani? Kwa itikadi yake. Na yeye ikiwa uko kinyume na imani yangu kwamba Isa si mwana wa Mungu bali Isa ni mtume, na mimi nastahili kumuita nani? Kwa hiyo wao kwetu makafiri na sisi kwao ngoma si tusi. Lakini utasikia mimi si kafiri. Haya, Isa ni mwana Mungu, ni mtume wa Mungu. Atakwambia mtume wa Mungu. Wamkubali Mtume Muhammad naye ni mtume wa watu wote, na mkubali wewe Muislamu sote tayari wewe wetu. Yaani yeye akubali kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Naamini Maryam alipewa ni roho ile alipewa na ni kalima kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Isa si mwana wa Mungu, Isa ni mtume, na Muhammad ndiye mtume wa mwisho kusadikisha mitume yote na ametumilizwa kwa watu. Basi wewe ite utakavyo sasa, lakini Muislamu mimi sifai tena kuita kafiri. Lakini la, yeye akija anambia kuna Mungu Baba, kuna mwana, kuna na uncle. Wataongeza, kuna wengine wataongeza, oh, baba na mama wana mwana walimtoa. Sasa mtu atakuwa na baba, awe na mama na mwana, siwe na ma-uncle na ma-auntie. Mezaliwa peke yake peke yake tu huyo. Nasiri, inawezekana hivyo? Sasa waona masala ya kuwa kafiri, hili neno kafiri limewasumbua watu wengi. Lisiwasumbue ndugu zangu. Kafiri ni mtu ambaye kwamba yuko kinyume na itikadi unayoitakidi wewe. Ila tu hatufai kuwa na haraka kumhukumu mtu kwamba huyu Ni kafiri mpaka uwe na hakika kwamba lile alifanyalo halina tawili, ni moja kwa moja ni ukafiri, kama alivyosema Mtume, illa antara al-kufra bawaha, muone ukafiri wazi wazi, kwa lugha ya kikwetu kitorobe, yani hakuna. Kuna watu wapenda kuhukumiana ukafiri, ukimuuliza vile namuona yuko haeleweki haeleweki, tuambie yuwafanya jambo gani ambalo jambo kama hili moja kwa moja lampeleka kwenye ukafiri. Basi sasa kuua roho yoyote haistahiki ila kwa mambo matatu. Mtume swalla sallam asema la yahillu damu mri'in, si halali damu ya mtu illa biihda thalathi khisalin, ila kwa mambo matatu. Haya mambo matatu akiyafanya huyo afaa kuuawa. Jambo la kwanza, zani muhsan, mzinzi ambaye kwamba ashawahi kuoa au ashawahi kuolewa. Kwa nini afaa kuuawa? Kwa sababu hakufai umma kuishi kuendeleza nini? Zinaa. Zinaa ni kitu kibaya. Zinaa huvunja heshima familia, zinaa husababisha watoto kuwa hawana baba. Akhi, shukuru. Wewe sangine mtu utamsikia mtu sangine ulalamika kwambia mi baba yule afadhali kama sinaye. Hujui wewe. Kuna wenzako akiulizwa jina lako nani? Mimi naitwa Izudin. Bin nani? Wewe jua hilo tu ndo maarufu. Siku atajua hilo ndo maarufu, hakuna mbele miskini. Sengine usimfanyie ihraji mwenzako, yani usimpress mwenzako mbele za watu. Wengine huona haya miskini hana baba. Sema babangu alikufa mdogo. Sasa kifa mdogo, babangu alikufa mimi ni mdogo, ndio alikuwa hajapewa jina babako. Sasa zinaa kwa kuwa ni mbaya, umeambiwa wewe ukioa usiache, ukiacha oa, yani usikae tena bila ya mke. Na wewe mke ukiachwa usikae bila ya mume, tafuta mume by any means, mnunue kama uwezi. Kwa sababu gani? Ukija ukapotea njia ukazini, tutakuua. Kinyume na ambaye hajaoa na zini akizini akizini akizini, madhambi tu, lakini hauawi. Yeye atakula nini? Mboko. Mboko tie mikwaju kisawasawa. Sasa angalia, huyo amezini na huyo amezini, lakini kwa nini kawa alooa auawe? Kwa sababu kuzini kwa alooa ni rahisi kuliko kuzini ambaye hayaoa. Mzee waitwaje? Omari. Wajua Matonga? Hujui. Mabungo? Kitoria? Sasa kitoria ni kitoto, kubwa lake ankulu wa bungo, kubwa lao tonga. Watu wa Mombasa hawayajui. Sisi kule kwetu kuna nyesi, kuna mabungo. Haya mabungo si kitu baba, pambana na tonga kama hili. Sawa? Sasa wewe ukiliona lile tonga waweza kwenda kuliba? Kwa nini? Ha? Hulijui ni nini, lina ladha au halina, au sio? Sasa yule ambaye hayazini hajui testi ya kuzini kwa sababu hayaoa. Asli ni kwamba mtu hawezi kujua testi ya tendo la ndoa ila kwa usinene ameonda. Kwani tumeruhusiwa kutesti? Usijibu tu bwana. Angalia mimi nimekwambiaje? Asli hakuna awezao kujua tendo la ndoa. Kwa nini sikunena kuweza kujua kuzini? Kwa sababu asli hakuna nini? Zina. Asli hakuna awezao kujua testi. Unajua kuzungumza pia kuna ibara zake muhimu. Asli hawezi kujua utamu wa tendo la ndoa ila aliye umefahamu, ima ameoa au amewahi kuolewa, yani mwanamke mwanamume wewe ameoa, mwanamume ameolewa, hakuna mwanamume wa kuolewa. Sawa? Sasa ndio ikawa hatuwezi kumzungumzia barobaro au msichana kwa sababu ni kitu hakiingiliki akilini, uende kazini.
Kwa sababu hawajui hata test yake nini. So mwanadamu hakuwekwa kubahatisha bahatisha, mwanadamu amewekwa kufuata kitu ambacho kwamba tayari ashakijua. Hakuna text tukua, maana yake nini? Text risk mnahitaji? Ule mwenye kuriski risk, ule mwenye kutukua kuhatarisha, mnamhitaji? Mwenye kuhatarisha. Kuhatarisha. Almuhimu mwenye kuhatarisha maisha. Umefahamu? Rajulun yukhatiru fi maishatihi, mtu ambaye huhatarisha maisha yake. Si kuna watu utaona hutambaa kwenye ukuta, ule akitoka balance ule, kuna tena kuishi. Kuna wale wanaoirusha kwenye nini? Majabali. Kuna wale wenye kuvaa maparachuti likikatika lile baba. Maana siku moja kuna jamaa mmoja alikuwa wakwetu alikifundishwa kupeleka zile parachuti zile. Zile parachuti, si mnajua parachuti zile? Utoa kwenye ndege ukaja ukifika mahala fulani ukafanya nini? Ukata. Sasa huyu bwana walikuwa akifundishwa waambia utahesabu 1 mpaka 10 ufungue. Lakini huyu bwana maskini ana kigugumizi. Sasa 1 2, hata ikifika 8 uko yula miti. 3. He, basi wewe 3 kwako 10 fungua. Mwalimu amesema mpaka tufike ngapi? Kishtuko uko yula miembe bwana. Vipi wewe sasa sijafika 10. Kwa hiyo mwanadamu hakuumbwa yeye kujaribu jaribu. Ona hata punda atajifundisha kupanda punda, farasi atajifundisha kidogo. Hachukui tu farasi akamrukia twende. Mwanzo atajaribu kupanda farasi ambayo kwamba tayari ajua kufanya nini. Kadhalika akijifundisha kupeleka baskili, kujifundisha Honda, hata magari utaona yeye. Hutotoka na gari ndogo wewe siku hiyo ukaingia gari kubwa, ngoja twende leo Nairobi. Ule mwana aliulizwa, unajua kupeleka gari? Asema najua, lakini ukiwa mahala hakuna mtu. Lakini kukiwa na nyumba nyumba na watu, nitakwenda kuvunda vunda kila mahala. Sasa huyu sasa alioa ameonda tamu, hakuonda, ndo hawezi tena kuikosa. Sasa kaambiwa, hey, ukiacha tafuta mwingine wewe, na wewe ukiachwa tafuta mwingine. Lau ukija kukosea ni kumalizwa, kwa sababu mtaendelea kila siku katika kukosea. Sasa mtu wa kwanza ni huyu. Hatari yake ni kwamba haogopi, tamu ameshaionda, hatoata kila siku kufanya tendo kama hili. Wa pili akatwambia, wa pili ni an-nafsu bin-nafs, ashaua bila sababu, huyu hafai kubakishwa, na yeye afanye nini? Auawe. Mwenye kuua naye afanye nini? Uawa. Hili halina doubt, sababu yeye ameua na yeye tufanye nini? Tutamuua. Watatu akasema almufariqu lidinihi, yule mwenye kuepuka dini yake, mwenye kuepuka jamaa. Yani alikuwa kwenye dini ya Uislamu. Na maana kwa nini auawe akitoka kwenye dini ya Kiislamu? Kwa sababu alikuwa hamjui Mungu, akaja akaingia katika Uislamu akamjua Mungu, kisha akamkataa. Kiwa wewe umemkataa Mungu, utamkubali nani? Faida yako weko. Sasa yule ambaye hajasilimu hajamjua Mungu, usimpe makosa. Mwanzo mjulishe Mungu nani, mpe yule Mungu amjue ni nani, mueleze. Lakini wewe utakwenda kumuua tu, umemdhulumu mtu amjui kamwe Mungu, wewe ndio umuue tu. Si umemnyanyasa yule mtu? La, mwite umfundishe. Kama wewe umemwona mtu miskini hajui kila afanyacho, uinde umtie kwa mabakoro, umtie kwa mboko tu, mwanzo muulize, wewe unafanya nini hapa? Nasikiliza darasa. Huyu ni darasa usikilizao? Haya maneno gani wewe unasikiliza? Si darasa hii. Mwanzo mueleweshe. La, haya matusi, haya matukano, haya maneno hayafai. Sijui basi. Sasa wewe ungemhukumu ukampiga, na hiyo ndio tokea mingi mtu aje akwambie ustadhi bwana, maneno gani aliyosemayo bwana, akakupaka akupake akupake, ukimaliza hajitetee. Sasa jitetee nini? Umeshanambia mwanzo ndo nieleza ustadhi, ilikuwaje ukafanya kitu fulani.
Ilikuwaje? Kama kile kisa nilotoa jana. Wengi, mimi kuna mmoja tukimaliza darasa ananiambia hata mimi ustadhi alikuwa nimefikiria vingine, lakini pale alipokuja kuelezea kumbe mimi naona mufti, mamufti utauliwa ni kwamba kazi yao ni kutoa madarasa, ni kazi yao. Mwanzo jua lengo na madhumuni nini. Uje wewe ukufurishe watu, uje uambie watu nyi kazi yenu nyi chama cha Mayahudi, hawe chako cha Kiislamu umemuingiza. Wewe kuna watu hukumu watu kumwambia mtu wewe ule chama chake cha Mayahudi, ule ufanyia kazi ya Mayahudi, wewe ufanyia kazi ya Mtume Muhammad, umemsilimisha na unajua, kabla hujamwambia mwenzako wewe ni Yahudi, mwanzo nioneshe wewe ni Sayyidina Abubakar, si ndio? Mimi ni Yahudi, sawa. Hawe Abubakar umemsilimisha nani? Uko ulimsilimisha? Sasa mimi na wewe tumekuwa tofauti gani? Lakini wewe huhisi ila ufidhuli tu, kutukana watu tu, kuwatia, kutoa watu tu katika dini. Yaani kuna watu hajaliwi ule Joni akamfanya Ali, lakini Ali hutaka awe Joni. Ule si Muislamu, ule si kafiri, ule hafai kamwe katika Uislamu, ule hana faida. Upi wewe mwenye faida, nani umemuingiza? Tutaiye. Wallahi kuna watu kazi yao hutoa watu na hajajaliwa kuingiza. Si afadhali basi hawa walioko wate homo homo? Tuko ndugu zangu, kumbakisha mtu ni bora kuliko kumtoa. Usiwe kazi yako wewe ni kutoa watu tu. Alhamdulillah tulionao shukuru. Wewe na hawa pia huwatoa, huna umuingizao na aliomo. Haifai, haifai, ni makosa. Man qala li akhihi ya kafir, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mwenye kumwambia mwenzake we kafiri, faqad baa bi ahadihima, ametukua jukumu moja katika mawili. Ima ni kweli ile alolisema yule aliyoitwa kafiri ni kafiri, na ikiwa si kweli wewe wa kafiri, ni wewe mwenyewe umejiambia. Tusiwe haraka kukufurishana. Sasa mtu amesilimu akitoka kwenye dini, tumwambia rudi au uwawe, lakini yatafanyika haya wakati ikiwa hukumu ni hukumu ya Kiislamu, sio hukumu hii ya kitaghuti. Usiyafanye mwate na Mungu, si jukumu lako sema bwana Mungu mtume amesema lazima tuwe na haraka. Wajua kwatakiwa himma na hamasa katika kufanya, sio hamasa katika kuhamasishana. Hamasa katika kuhamasishana ndio yaleta mabaya, ndio yaleta choma, ndio yaleta piga, ndio yaleta ua. Na Uislamu haukuja ni dini ya ua wala choma wala piga. Uislamu ulikuja ni ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Hikma ni ngumi, hakuna ngumi hata mahala pamoja ikawa ni hikma, hakuna hata mahala pamoja. Angalia Mtume swalla sallam aliwakataza masahaba akamwambia, la taqta'u shajara wala taqtulu imra'atan wala mudbira wala shaykhan wala sabiya. Mkenda mahala mumekuwa mwenye kupigwa vita, tahadharini mambo matano. Miti msikate pale, maana hakuna choma choma, usichome, usiue mnyama, usiue mzee, usiue mwanamke, wala usiue watoto wadogo. Leo angalia wewe kwenye vita hivi vya kitaghuti, husukuma kombora licha kuwa mnyama, mayai hayabaki. Angalia Uislamu, pigana na alo wala mudbiran. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza hata mtu akiwa amekupa maungo yakimbia, umeona baba haingiliki ule mwingi akala kona, wala usimfu. Hairuhusiwi kwetu sisi kumpiga mtu chembe kwa nyuma, hata katika serikali. Wewe huone polisi mara nyingi atakuita afanye vyovyote, akitaka kukuua polisi haja akakupiga bunduki kwa nyuma, ile moja kwa moja na yeye atauawa. Shata kupiga kwa mbele aseme huyu alikuwa anataka kupambana, nitapambana na wewe mimi mfukoni nilionayo simu, wewe una bunduki, tutapambana hii. Lakini polisi hakupigi risasi ukiwa umegeuka, kwa sababu ni kesi mbaya. Hata ukipigana na mtu ukimpiga kisu cha maungo, wewe ndio mhalifu, kwa sababu ni alama kuwa huyu alikuwa ufanya nini, ukimbia. Sasa yalikuanza katika Uislamu, wala mudbiran, haifai kumpiga upanga, chembe, Mkuki ambaye ameshakupa maungo haifai. Yote ni kukatazana kuua. Ingekuwa mtume maliza wao, tandika. Uislamu haukuja na lugha piga, maliza, tandika, hakuna katika Uislamu. Sasa turudi katika swala la huyu, imekuwa mada kamili. Zaid alizaa mtoto akimwita Usama. Zaid bin Haritha, huyu alikuwa mtumwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani alipewa, na hapa zingine watu husema mtume hufanya watu watumwa. Alipewa mtumwa. Ukipewa mtumwa ule mtumwa mpaka wewe umwate huru. Si wewe ulimfanya mtumwa, kuna tofauti. Mtume hakumfanya Zaid ni nani? Zaid alinunuliwa Khadija na ami yake wakati Khadija yuolewa na mtume akapewa zawadi. Ni kama wewe una mayaya nyumbani, Khalid yule ana mayaya nyumbani, sawa? Mtoto wake ameoa, akamwambia mwanangu, huyu yaya mmoja atashuka kwako kwa kusaidia kazi, usiku atarudi kulala hapa. Sasa ni ule mtoto amemfanya ule akawa yaya, au ule yaya amepewa na babake? Mimi nimekupa wewe yaya, nikikupa mmekupa ni yaya, na kwako atakuwa nani? Yaya. Ukiona mingine umfanyia wewe, mimi nimekupa yaya na ule astahiki kubaki kwako wewe nani? Yaya, si ndio? Sasa Khadija alipewa na ami yake, alimuona ule Zaidi ana akili akamnunua. Khadija alipokwenda kumwalika ami yake harusi, mimi huolewa, akamwambia nina mtumwa mimi mzuri nimemnunua, nimekupa wewe zawadi. Khadija naye alipomwona ule Zaidi ana akili na mumewe ameolewa na mtume, akaona huyu mtume, huyu mume wangu mimi nampenda, kila nilokuwa nacho mimi tampa yeye. Bwana, na huyu nimekupa wewe zawadi. Kwa hiyo Zaidi alinunuliwa ni mtumwa na ami yake Khadija, ami yake akampa Khadija bado ni mtumwa, na Khadija akampa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba huyu bado ni nani? Ukipewa mtumwa automatic wewe ukimpokea kwako tutamuita ni mtumwa. Ni wewe je ulimfanya yule akawa mtumwa? La, ulipewa hali ya kuwa ni nani? Ni mtumwa. Zaid akaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kama alivyokuwa akiishi Sayyidina Ali na Sayyidina Jaafar. Yuingia nyumbani kwa Mtume kwa mapana na marefu. Tena Zaid akawa huwa shinda hataki na Sayyidina Ali. Wewe fikiria mpaka Zaid kuweza kubiriana na Sayyidina Ali na Sayyidina Jaafar, akawaambia mimi nina hakika mimi napendwa zaidi na Mtume kushinda nyinyi. Wakatoka Zaid na Jaafar na Ali mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule Mtume akampa sifa yake, wewe ashbahata khalqi wa khuluqi, umefanana na mimi. Manake ulikuwa ukimwona kama humuyui Mtume, ukimwona Jaafar utaweza kuona ni Mtume. Hawa ni ndugu ibn ammi, ndugu zao baba mmoja mama mmoja, wamefanana sana. Jaafar na Mtume walikuwa wamefanana copy paste. Si tu Mtume akamthibitishia ashbahata khalqi wa khuluqi, umefanana na mimi kiumbo, na umefanana na mimi hata tabia zako na zangu zafanana. Ndio mtu peke yake Mtume aliyomfananisha tabia. Akamwambia na Sayyidina Ali, na wewe ni mkoa wangu na mimi ni mkoa wako, ama wewe fa anta hibbi, wewe ni kipenzi changu Zaid. Kuanzia siku hiyo Zaid akapewa jina ikawa yaitwa Hibbu Rasulillah, nickname yake. Alompa hili jina, hii nickname ni nani? Bakhti yake. Yaani mtume akuita kipenzi. Ya salam. Sio masala ya wanasiasa, hii ni mtu wetu ya Coast. Huyu ni kipenzi. Angalia, angalia mtume alivyomuita. Fa amma anta fahibbi, ni kipenzi changu. Ya salam, kipenzi cha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu Zaid alioa. Alipooa akazaa kijana akawa yomuita nani? Usama. Usama bin Zaid. Usama akawa apewa nickname na yeye aitwa Hibbu ibni Hibbi Rasulillah. Manake Usama sura alivyokuwa akipendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, saa ingine Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Husaini walikifanya wivu.
Maana Mtume alikiwabeba wote watatu. Wajua hao walikuwa Usama ni mkubwa wao kidogo, lakini wako karibu karibu. Akimbeba Hassan huku, akimbeba Hussein huku, Usama akijibebesha katikati. Mpaka watu wakimwambia huyu ulimweka kati ndio umemweka watu wote wamuone. Akamwambia ni yeye amejichagulia awe kati aonekane na watu wote. Sasa huyu Usama, kuna baadhi ya saria, huyu amesema ghazawa, si ghazawa. Katika matukio ya Mtume kuna kitu chaitwa ghazawat, vita ambavyo kwamba na yeye mwenyewe Mtume aliatende. Hii ndio inaitwa ghazawat. Kuna na saa nyingine Mtume hupeleka delegation ile yaitwa saria, yeye Henry. Haya jamanini, mkasikia leo kuna delegation ya kutoka Nairobi imekuja, ilikuwa na president aje lakini hakuweza, lakini ameleta nini? Delegation yake. Sasa ndio ile saria. Sasa katika hao waliotumilizwa, mmoja akawekwa ni Usama. Walipokwenda kule, wao kazi ni kama wa kutoka tablighi. Henda jamanini, tumekuja na Uislamu. Kuna watu waambia bwana hatutaki, rudini kwenu. Kuna watu waambia mmekuja kuleta Uislamu, ngoja tuoneshe Uislamu nini. Kichapo. Kichapo utakubali? Wewe unapanga na yeye anapanga, utakubali? Wajua pale utakapokula mikono kwamba mwenzako anapanga, wewe huna chochote, utatoka nduki. Lakini mimi napanga na wewe unapanga, ndio baba. Tutafanya nini? Tapambana. Ni kama wale askari wale Red Beret. Lao ingekuwa kila mtu una bakora, wangekuwa hawakubali kushuka kwenye malori. Lakini wao wana marungu, sisi hatuna chochote. Lakini kila mwana mpweke, waangalie kama hawatorudi watokako, kwa sababu hakuna atakayekubali. Na lile rungu mpaka uliinua hapo ushakula bakora tatu. Umefahamu? Sasa pale wanapopambana na maadui wataka kuwapiga, ndipo pale sasa tupambane. Sasa katika mapambano mara hiyo kuna bwana mmoja alipambana na Usama. Usama amemakini kumuua yule bwana, akasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Usama akamaliza. Habari ikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza Usama, akataltahu baada an qala la ilaha illallah, wewe umemuua baada ya ashasema la ilaha illallah? Akamwambia Rasulullah, inma qalaha khawfan min as-sayf. Huo na upanga utakubali chochote. Sasa ni kama wakati wa siasa mathalan, ni wewe sijui ODM au UDA, umeona yule alokushikia ni UDA, mwambie mimi UDA. Nena mimi ni ODM kama kuandiki nalo. Sasa utabidi ukubali, au sio? Usama fikra zake asema bwana alisema, aliona mimi tayari mimi nitamaliza, asiposema nitamaliza tu. Mtume swalla sallam akamuuliza, ulipasua moyo, ashakakta sadrahu faalimtahu annahu qalaha khawfan min as-sayf, ulimpasua kifua ukajua amesema kwa kuogopa? Kama mimi sikumpasua, lakini situation ya utaiona iko wazi. Mtume swalla sallam akamwambia, madha satakulu bila ilaha, madha satafalu bila ilaha illa Allah yawm alqiyama, utafanya nini siku ukiwekwa ukapambanishwa na la ilaha illa Allah, kwamba wewe umeimwaga roho na roho kama hiyo imebeba la ilaha illallah. Fikiria, huyu hajawahi kutawadha, hajawahi kuswali, hajawahi kusema astaghfirullah, hajawahi kusema subhanallah, amesema la ilaha illallah ndani ya vita. Na Mtume akali mpaka Usama asema sijawahi kumwona Mtume kukasirika, laitani lam talidni ummi, nilitamani kama sikuzaliwa na mamangu, kwa ile hasira ya Mtume kunikariria. Madha satafalu bila ilaha illallah, utaifanyia nini la ilaha illallah kesho kiyama? Kumuua huyu hajapigana, yaani huyu hajaswali, huyu hajafunga, huyu hajatoa darasa, huyu hajatoa wadhi, huyu hajatoa sadaka. Ndani ya vita, si nyumbani ukatizie nyumbani. Uko kwenye vita baina ya Waislamu na wasokuwa, na amesema la ilaha illallah. Je, mtu miskini ukatizie nyumbani kwake tu, ukatizie dukani kwake, mumuingilie, mumpige mapanga nini, ati si Muislamu? Alikwambia nani wewe? Dini gani wewe?
Hadithi gani uliyoiona ile kusomesha hayo? Tusomeni jamanini sawa sawa. Hasa barobaro hutumika kwa katika hali mbaya. Mbona bwana, wewe bwana leo hafai leo lepulia mbali. Ya akhi, mlepue moyo wake, badala uko una ukafiri utie Uislamu. Sasa ngoja yule kafiri ukimuua, wewe upata faida gani? Ndio wewe uko peponi? Na yeye umempeleka, ndio kazi ya mitume hiyo, kupeleka watu motoni? Nani kazi yao kupeleka motoni? Kazi ya kupeleka watu motoni ni nani? Ibilisi alikuwa kazi yake tu, wala udhillannahum, mimi nitawapoteza waende motoni. Sasa ukimsababisha mtu afe aingie motoni, umemsaidia nani kazi? Ukimsaidia mtu afe aingie peponi, umemsaidia nani? Umemsaidia nani? Mtume. Chaguo lako, wataka kufanya kazi ya Ibilisi, malize mtu aingie motoni. Wataka kufanya kazi ya mtume, mkomvisi mtu aingie peponi. Hasa hakuamini wewe, ma alaika illal, na aya nyingine atuambia in alaika illal balagh, wewe kazi yako nikufikisha. Kumkubalisha mtu si kazi. Wewe mpeleke punda mpaka mtoni, amekunwa, haya hakunwa, nataka mwenyewe kulala na kiu, fanya nini tena? Lasta alaihim bimusaitir, Mwenyezi Mungu amemwambia wewe kazi yako tueleza, fadhakir innama anta, wewe kazi yako ni kuelezea. Lasta alaihim bimusaitir, usiwalazimishe wewe, si jukumu yako wewe, ndo utahesabu wewe. Naam mzee. Suala huyu ameuliza kuhusu masala ya sihaka. Sihaka ni mambo ya lesbian, sawa? Je, malesbian wanakuoga janaba kwa kile kitendo chao? Wajua, lazima tuelewe janaba hupatikana na mambo gani. Janaba hupatikana kwa kutokwa na sperms. Hatuangalii zile sperms zimekutoka kwa kupitia raha au karaha au dhiki au furaha. Ukitokwa na sperms lazima ufanye nini? Uoge. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinaofanya lazima uoge janaba ni nini? Ni kutokwa sperms kwa mume na kwa mwanamke, sawa sawa. Manake wanawake hutokwa, na dalili kwamba Ummu Salama alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, Ummu Salama ni mke wake Mtume, akamwambia ya Rasulullah, hal ala almar'ati ghuslun idha ihtalamat, mwanamke ataoga na yeye akiota? Na walikuwa wanajua zamani kumwambia mtu kuota, unajua kuota nini? Yani kuota tendo la ndoa. Mtume akamwambia idha ra'atil maa, mpaka amwage. Ummu Salama akashangaa akasema, wa hal tanzilu almar'a, mwanamke hutokwa na maji? Mtume swalla sallam akamwambia thakalatka ummuki fabima tushbihu alwaladu umma khala, mbona kuna watoto fanana na wajomba? Yale maji ya kike, maji ya mwanamume na mwanamke lazima yatangamane. Yatakao kuwa mingi, ule kijana ndo huvutia upande ule. Ukaona kuna watoto fanana na wajomba zao, si ndio? Usije ukafikiria oh, brother yake mke wangu onesha ndo amelala na mke wangu, wala mtoto wangu anafanana na yeye kweli. Haa, yale maji mingi, pati nyingi imecheza ni upande wa nani? Wa mkeo. Yani sura huteza pati ya yale maji. Yakija maji yakiwa yamecheza pati kubwa upande wa baba, sura zitakuja kibaba baba. Yakiwa pati kubwa zimekuja upande wa mama, sura zitakuja upande wa kina mama mama, wajomba, mashangazi, wajomba, makhalati. Si ndio wanahusiana na mama? Kwa hiyo Mtume swalla sallam akathibitisha kwamba mwanamke hutokwa na nini? Sperms. Sasa kitu cha kwanza ni kutokwa na sperms. Sawa ni kwa usingizini, sawa ni umekaa umesikiza darasa kwa raha mpaka ukatokwa na sperms. Umewaza, umefikiria. Hiki kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha jawaza alkhitanu alkhitana wajaba alghuslu. Tupu ikiingia tupu lazima kuoga. Ile tupu ikapita kwenye tupu, ile tupu ikapita kwenye tupu lazima kuoga. Sawa sawa kupita kwake kwa raha, Sawa kupita kwake kwa kulazimishwa, sawa kwa kuingizwa kwa kijiko, shauri yake. Almuhimu tupu imeingia ndani ya, hatuangalii kuingia kwenyewe kuliingia kwa, yani kwa hali namna gani ya furaha au ya maudhiko. Ikiingia tu imemwaga haikumwaga, ile aloingiza lazima aoge na aloingizwa lazima aoge. Kadhalika khitanu pia, ingawa makusudiwa huku imekusudiwa khitanu ni sehemu inayotahiriwa, na hapa ndipo wale wanazuoni wanaozungumzia kwa mwanamke hutahiriwa, kwa sababu Mtume amesema idha jawaza alkhitanu, ikipita ile tupu ya kiume iliyotahiriwa, alkhitana ikapita tupu ya kike iliyotahiriwa, wao wakatoa namna hii. Wengine wakasema alkhitanu ni sehemu inayotahiriwa, kwamba kuna sehemu ya mwanamume hutahiriwa. Alkhitana sehemu ya mwanamke ambayo hutahiriwa, si maana lazima atahiriwe. Wajaba alghusl. Maanake lao ikiwa haikupita itakaa juu kwa juu, hakuna kufanya nini? Kuoga. Na bila shaka malesbian ni malesbian, ni mwanamke kwa mwanamke, hakuna mwanamke mwenye dhakari, itakuwa hakuna kuingia tupu ndani ya nini? Ya tupu. Ni wao kwa wao pale vile wafanyavyo wao tuko. Lakini wakitokwa na manii ni lazima waoge. Lakini kile kitendo cha kwenda kugandamanisha tupu kwa tupu ni kama mwanamume na wanaume, na sallallahu salama wa alafia. Tukadirie mwanamume ameweka dhakari yake juu ya dhakari ya mwanamume mwenzake, tutaambia aoge? La. Lakini lao akimuingiza dhakari kokote kwenye tupu ya kiume, yani kwenye tupu ya nyuma ya kiume au tupu ya mbele ya kike, lazima kuoga. Anayeingiza na anayeingizwa. Jambo jingine ambalo kwamba hulazimu upata janaba ni hedhi au nifasi au kuzaa. Haya mambo mangapi? Sita. Sita. Matatu yanahusu wanawake: hedhi, nifasi, kuzaa. Haya hasa kwa wanawake. Matatu shirikiana mume na mke, kutoka na manii, kuingiza tupu ndani ya tupu, kuota. Tumefahamu ha? Haya. Suala la pili ni hukumu kusengenya nini? Kusengenya ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhikruka akhaka bima yakrahuhu, ni kumtaja mwenzako kwa jambo hapendi kutajwa nalo, hapendi kutajwa nalo lile jambo, wewe ukamtaja, hiyo ndio inaitwa nini? Na ni kumtaja kwa analo lile jambo. Mathalan, wewe huuliza sana, huulizi sana? Wewe wauliza sana, huulizi sana hapa darasani? Sikukuuliza waja. Wauliza masala sana darasani, huulizi sana? Na Mungu akuzidishie, na Mungu akubarikie, na mimi napenda masala yako. Sasa mtu apende ule mzee naye masala tu, tutauliza, je, wewe wapenda mtu akustaje hivyo? Ikiwa wapenda, sikusengenya. Ikiwa hupendi, itakuwa umefanya nini? Ni kweli si kweli? Mtu akisema ule mzee bonyeza naye apenda kuuliza, ni kweli si kweli? Lakini mwenyewe apenda kuambiwa, apenda kuuliza au hapendi? Ikiwa apenda, si kumsengenya. Ikiwa hapendi, utakuwa umefanya nini? Umemsengenya. Tumefahamu hapa. Tuchukue kaida vizuri. Lile unalolisema ni kweli liko, lakini suala mwenyewe apenda au hapendi. Mathalan, umwambia mtu fulani mashallah apenda kusaidia, hata usitie mashallah, lile nalo kwa kusaidia, usaidia sana, na ni kweli usaidia sana, lakini apenda yeye kuambiwa neno hilo? Ikiwa apenda, sikusengenya. Ikiwa hapendi, umefanya nini? Umemsengenya. Tumefahamu ha? Tumefahamu vizuri? Haya, maana yake maneno saa nyingine mweza kukaa mkamsifu mtu fulani mashallah, darasa lake fulani mashallah, madamu mwenyewe apenda, yani hatokasirika akiambiwa lile, sikusengenya. Haya, huyu akauliza bomu kubwa, twajua fulani mbasha, twende wazi wazi. Mtu ana tabia huharibu vijana wa kiume.
Sasa nikija nikikwambia wewe fulani bwana ule mbasha, mmesengenya sikusengenya? Nikinyamaa tavunda wengine zikosi. Sasa tunyamae, tuseme. Kwanza nitakwambia una hakika uyasemayo? Utaniambia ustadh, ngoje mpaka nivunde mimi kikosi ndo nijue ni hakika. Au tumfuatilie mpaka tumshike haswa. Mtu aonekana kila siku na vijana viamradi amradi tufuatana nao, hafuatani na mwenye ndevu hata siku moja. Sijakwambia ukimwona mtu namna hii umdhanie vibaya, lakini na mimi nakwambia na wewe usiwasababishe watu wakudhanie vibaya. Al-Imam Ahmad bin Hanbal wakati wake ono karne ya tatu hiyo, alikuja mwanafunzi wake amfuatana na kijibarobaro hivi, akamuuliza huyu wewe wa kuita nani? Akasema mimi ni mjombake. Akamuuliza watu wajua kama wewe ni mjombake? Akasema a. Akamwambia usifuatane naye. Nani mwanafunzi wake? Kwa nini? Akamuuliza kwa nini? Akamwambia usiwaweke watu sehemu ya kukutuhumu. Ule naye kiendapo na kile kijana kiingia huku, na ni kijana umuita mjombake, mtoto wa sistangu haswa. Sistangu atakuwa na wasiwasi na mimi. Lakini watu hawajui, watu watahesabu nini? Ustadhi, ile kijana ndo anacho wapi? Mwana saa zote mbebea mifuko mwanangu. Lakini je, watu wajua kama mtoto wangu? Itabidi kesho niwaoneshe watoto wangu. Tumefahamu nini hukumu ya mtu mwenye kufanya machafu? Je, yafaa kutahadharisha watu tukiwa tuna karaina, dalili za wazi za kuonesha kwamba huyu ni mtu afaa kufanya nini? Kuogopewa, huyu ni tycoon. Lazima tuwatahadharishe watu, lakini iwe ni kutahadharisha, sio kumtangazia. Na ndia nzuri ya kuwatahadharisha ni kwenda kumpa warning yeye kabla kuwapa watu taarifa. Bwana, Waswahili wasema lisemwalo na kama haliko hapa, kwa sema wewe una mtezo mbaya. Kwa njia nzuri, msimuite kwenye public, mwiteni mahala private. Bwana, angalia, hatutokubali tukikuona waingia ingia watembea tembea na vijana, tutakuchoma, na hakikisha tutakuchoma. Usimfuate peke yako, mwata tutie ndani sote wa mtaani. Shati kwa sababu pengine wewe huna kama mtoto, lakini wewe ahiba linasi, si kila mitaa kuna watu, kusanyeneni watu wa mitaa. Bana, yule ndo atulipia maji asitulipie tena. Sio atulipie maji huku na huku, visima vingine vatumbuka mai bila mpango. Maana kijana atembeao amekuwa mai humtoka. Nasallallahu salama wa talafia. Lazima tuwe na umoja. Bwana, sasa tu, na pesa zako tutakuchoma. Na kama wataka rekodi tutakuchoma. Hatukubali sisi kuharibia watoto wetu. Na kisha hatutaki uingiliane na jamii, ila badilisha hiyo tabia. Lakini sasa sisi tatizo letu twawabagua anayefanya na anayefanywa. Wewe mzee apite hanithi na gari ya kusimamishia mzee, wenda panda nikupe lift, utapanda? Muteka uzuri. Wamuiwa huyu ni hanithi ajulikana, amekusimamishia akakupiga breki. Wenda wapi? Panda nikupe lift, mimi ndio huko. Utapanda? Khalid utapanda? Unaambia mimi tu. Utakucha kwamba watu watakuwa wakikufasiri baya. Kumbe yule naye hula vitu na miskini amepewa lift tu. Faraji utapanda? Lakini akipita dume lile lifanyao watoto utasema subutu mtu anikisia, angalia baba nimejaza. Sasa muona, afanywaye twambagua, afanyaye twampa respect. Na hakuna alozaliwa tayari ashafanywa. Kunao kijana ametoka tumboni ameshafanywa huko huko. Kuna kijana azaliwa shoga, lazima alipata mtu akafanya nini? Akamshawishi, ndio akafanya nini? Akamharibu. Mbaya ni upi? Aloharibiwa, aloharibu.
Na ajabu hawatosheki kama sisi wao tumeoa miaka kadhaa, lakini ukipata kijana kibiti bikra cha kike utataka kufanya nini? Kukioa. Na wao pia unaona hili limezeeka nalo sasa, ngoja uzenge tena kiwiti. Subhanallah, huzumbua tu kila siku. Tukitotanabahi kutaenea wenye kupunga mkono barabarani hapo. Sasa kule kumbagua huyo anayefanywa na kumpa priority anayefanya, manake wanaofanya ndio tunawakaribisha katika mahafla yetu, katika sherehe zetu, pengine tuwape na kutia na mafatiha, pengine tuwape mpaka na kuswalisha. Kweli urongo? Lakini twaweza kulitukua lile poka poka lile ambalo kwamba halimo tena, limekuwa rojo rojo, hakuna hata mmoja aweza kumkumwambia pita ingia kiblani. Mwambie hey, ustadhi vipi leo bwana tuwekea hoyo? Mbona yule mwingine mwamkubali awaswalishe? Ah, wewe sijakatokwa na shuzi ndani ya swala. Umeona? Sasa ubaya ni katika ubaguaji wa hawa wawili. Huyu tukamwona ni mbaya na kumbe kuna alomsababishia huyu ubaya, yule ndiye mbaya. Sijui mmenifahamu hapa. Sasa kabla hatujamtangazia, tutukue hatua ya kwanza kumnasihi, na tumnasihi kwa vitisho. Bosi, kama huamini fanya tena uangalie, huu mtaa utausikia jina. Ndio nakwambia tutahakikisha tukikutoa hapa tumekupeleka wapi? Kikoani. Na kikoani si kukupeleka madukani baba. Kikoani ukupeleka wapi? Wala au si kwenda ukala halua kwa sefu. Kule ndani. Sisi kwetu unena tini ya mkunazi, mkunazini, utapelekwa mkunazini. Sikia nagibu? Haya. Sawa. Kabla hatujaazirisha, kabla izara, mwanzo tumpe nasaha. Si nasaha, warning. Taweza kumpa nasaha, lakini isije nasaha hivi hivi. Nasaha plus tena shadidul lahja. Hakuna lugha. Unajua ndugu zangu, unajua mwenzetu. Hakuna kumuonea haya wala kumlainisha lainisha macho. Apewe maneno ya kisawasawa. Kwambia wewe tukakuona. Shati ajue kwamba sisi we are very serious. Kuna mchezo. Hili jambo baya sana, jambo ovu sana. Fanya watu wasitamani tena watoto wa kiume na wanawake, ukiwapata mahatari. Nasallallahu salamata wal afia. Mungu atuhifadhi. Naam. Huyu masuala yake yamekuja ni matatu. La kwanza asema, mimi nimezungumza katika klipu zangu, haifai kujenga nyumba juu ya msikiti, na narudi tena kusema haifai kujenga nyumba juu. Wajua kuna kaida yasema hukumu ya ardhi ni hukumu ya hewa ya ardhi. Sijui mmenifahamu hapa. Msikiti hauwi msikiti ila ile ardhi ikiwa imewekewa wakfu kuwa msikiti. Na siku zote hukumu ya ardhi ndiyo hukumu ya hewa ya ile ardhi. Kivipi? Yaani mimi siwezi kunena hii ardhi nimeiweka ya mayatima kisha kuwe kutakuwa kuna flati si ya mayatima, kwa sababu ikiwa ardhi imekubali ya mayatima na kila kitakacho juu kuja kwenye ile juu ya ardhi nacho kitakuwa cha nani? Jenga nyumba 100, ghorofa 100, zote zitakuwa za mayatima. Kwa sababu gani? Ilianza kuanzia foundation. Kwa hiyo hukumu ardhi ikiwa ni msikiti, hewa yote mpaka mbinguni yaitwa ni hewa ya msikiti. Hii ndiyo hukumu ya kisharia iliyokuja kutokamana na Mwenyezi Mungu na Mtume na wanazuoni wa madhehebu manne yote, na hukujaliwa kusikia ila kwenye zama hizi za teknolojia. Misikiti yenye majumba njuzi tu. Utajiri, nyumba za ghorofa zimeanza kitambo sana. Nyumba za ghorofa zimeanza Kulikuwa kuna hizo natihati sahabi, skyscraper, sio mwahitaji sky, ndio majumba yenye kukata magoyo ulisikia, lakini kuna msikiti ndani yake hapo. Nyumba ni nyumba na msikiti. Wangekuwa Maka hawana haja kujenga clock tower pale, yule msikiti la Maka yule yake kungetoka bonge la hoteli pale, wewe ukaushukia pale pale, ukishuka umeshuka msikitini. Lakini hewa ya msikiti ni msikiti. Kinyume, mimi naweza nikawa ardhi yangu ni nyumba, katikati nikasema tu hii ni flati, nimeamua iwe msikiti, si ardhi, flati. Ile flati mimi nikaiweka iwe muswala, sawa. Nyingine zikaendelea zikusaidia ile flati ambayo ni muswala, haina tatizo, lakini ardhi nisiweke hii ardhi ni msikiti. Ardhi ikishakuwa msikiti, kila kitakachokuja juu ya ardhi chaitwa msikiti. Mmenielewa hapa vizuri? Haifai sehemu imewekwa ni msikiti, ardhi, mimi nazungumza ardhi, mathalan huu msikiti Shibu, ikiwa hii ardhi imewekwa ni msikiti, ile madrasa hiyo haifai. Shati iwe ni madrasa msikiti, yani msikiti iwe ndio lengo, madrasa imekuja yani haimaanishi kwenye msikiti hatufai kufanya madrasa, lakini haifai kutofautishwa, yani pale juu lazima watoto kama huku chini mtu wa kuheshimu namna gani, sakafu ya kwanza iheshimu namna gani, lakini kule juu sema hapa madrasa tu, hapa ni msikiti. Kilioko juu ya msikiti hukumu yake ni msikiti. Mwanamke akiwa na hedhi hafai kwenda kusomesha, hakufai kupigwa mayowe kama kupigwa msikitini. Heshima itakao kuheshimiwa kule lazima iheshimiwe ni msikitini. Hata mukajenga mukaita ni madrasa, makosa. Haifai kuitwa ni madrasa, sema ni msikiti. Msikiti umefanywa madrasa. Sasa suala lake huyo, sisi tuna ardhi yetu ya makaburi, ardhi imewekwa, imetolewa, hii ni tufanye makaburi. Je, nafaa chini makaburi, juu nijenge nyumba? Wasije walokotini kule siku hiyo kutembelea tu hapo hiyo kutaketika bwana, tumetamani kuya nyumbani, lakini umetuletea nyumba hapa hapa. Suala litakaokuja, zile pila kama hazitotukua kwenye ardhi ya makaburi haina. Angaliani sana vizuri, mfano ardhi yenyewe ya makaburi ni mwanzo wa meza mpaka mwisho wa meza. Hii ardhi ni nini? Makaburi. Je, juu ya ardhi ya makaburi pia ni makaburi? Hakuna kwa juu. Sawa? Sawa? Lakini sasa mimi nikawaomba jamaa, bana, mimi hii nafasi ya makaburi juu nataka nijenge nini? Zamani watu walikuwa wakicha kupita makaburini, siku hizi watu uketi haswa. Tena mtu kwambia wewe ukawa ukamwambia. Na zamani sisi tunajua aketiwa makaburini ni nani? Si maiti. Maiti uzikwa kaburini. Aketiwa makaburini ni nani? Mwanga, sio mchimbaji makaburi. Mchimbaji makaburi kwa kwenye nyumba nzuri baba. Achimbe makaburi kisha keti makaburini. He, umempangia nini? Mchimbaji makaburi uketi kwenye nyumba nzuri. Zamani sisi ukimsikia mtu kwambia ule mwanga, maana kuambia mwanga uketi wapi? Makaburini. Lakini siku hizi watu na watoto kwambia do kule makaburini bei rahisi. Ha! Haya kaketi. Manake apenda kuswali uketi karibu na msikiti. Apenda hospitali uketi karibu na, apenda madawa uketi karibu na hospitali, na apenda kufa uketi karibu na makaburi. Nenda kaketi na kapenda kufa. Sasa ikiwa ardhi ni hini na hakuna nyingine, itabidi lazima pila ziingie kwenye hini ardhi. Ikiwa itaingia kwenye hini ardhi haifai. Kwa nini? Kwa sababu ile ardhi haitoweza kunufaika kwa maiti, na hii ardhi imewekwa inufaike na nani? Wewe utamtia maiti ndani ya pila? Lakini la, ardhi ni hini, mimi pila zitakuja huku na huku nje ya ardhi. Bismillah, tawakkal ala Allah, nipana mimi flati moja. Sitaki kwa keti makaburini baba. Sitaki hata kumkodisha mtu.
Kodisha mwenyewe. Umenifahamu ha? Haya, swala la tatu, je, yafaa kuweka mkono kwenye kaburi ukabusu? Kwa nini sifai? Mimi ni heshima tu nahisi ni kwani ngoja, saa ingine mtu humshumu mtu mwili wake, saa ingine humshumu mtu yula nguo, kwani nguo yeye? Lakini wewe hisia yako kama umemshumu yeye. Si saa ingine unaweza kumshumu mke wako na amefunga skafu. Sasa skafu yeye. Lakini wewe hufikiri kama mimi nashumu juu ya skafu, wafikiria kama mimi namshumu yeye. Sasa mimi hapa ndani kuna mamangu, naona nikiweka mkono ila kaburi kama nimemwekea mkono nani? Mamangu. Tatizo liko lakini umeweka yule kaburi. Sasa kuweka kaburi ndo maana yake ndo mmefanya nini? Kwa haina neno busu kaburi. Kwani kubusu kaburi ndo ninaifai kubusu kaburi? Sasa ngoja, mimi nimekuwa hapa nikabusu ukuta na madhambi? Hunu na kaburi tofauti yake nini? Mimi nimekuja tu nikabusu hapa. Wajua hichi kisa kilitokea Madina kule. Kuna bwana alishika le shubaka. Wajua shubaka? Kama huenda inshallah Mungu akupe hatua. Na sisi tulikwenda Mungu atupeleke tena. Shubaka ni sehemu ukitungia ndani waona hapa ndipo sehemu alipozikwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna bwana mmoja mwanachuoni aliyeka mkono pale akabusu. Ule askari akamwambia, hata wewe mtu uliosoma na dini yako wafanya mambo haya, na wewe wajua hili si kaburi, hili ni kama hii dirisha tu, mimbari iko ndani, si ndio? Hii mbao tu hapa, mimbari yenyewe iko ndani, kaburi lenyewe liko ndani, wewe abusu mbao. Akamwambia asante sana, nimefurahi sana kwa maelezo yako. Akamtukua ule askari akamuinamisha kichwa, ule askari uve nini? Akambusu ile kofia. Ule askari akamwambia, na mimi nimefurahi kwamba kuna wanazuoni kama nyinyi mkiambiwa mwakubali. Akamwambia, ni jambo gani lilokudulisha kwamba mimi nimekubali? Akanambia, umenibusu kichwani. Akamwambia, mimi sikukubusu kichwa, mimi nimekubusu juu ya nini? Akanambia, lakini kofia iko juu ya nini? Akamwambia, na hii basi iko kwenye nini? Unajua saa nyingine yuzua askari yeye mwenyewe, yani askari amwambia, umenionyesha kwamba wewe umekubali kwa dalili umenibusu hapa. Tena muonesha hapa juu ya nini? Sasa mimi hapo nimekubusu hapa, na mimi nimekubusu kichwani, na mtu akikubali jambo humbusu kichwa, si ndio? Sasa nikamwambia mimi sikuja kubusu kichwa, mimi nimekubusu juu ya nini? Amwambia kofia lakini iko juu ya nini? Akamwambia na mimi sikubusu hunu ubao, kwa sababu ubao uko kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhi watu, lakini sasa tuulize, je, yafaa kubusu kaburi? Mimi nikuulize, kwa nini sifai? Wajua nipe wewe sababu kwa nini haifai. Wewe si wa kuniuliza mimi hufaa, ni wewe mimi kukuuliza wewe kwa nini haifai. Nkaburi. Nkaburi. Sasa mimi ngojea, mmetukua hii simu nkabusu tu simu yangu. Na madhambi? Haina mswafu. Haina. Nani alikwambia kama haina mswafu? Haina hii, na Biblia. Madhambi mimi maibusu. Madhambi? Akhi, mmetukua hizi ni earphone. Kosa liko wapi? Wajua, kabla hujaniambia haifai, hakikisha sababu ya kuniambia mimi haifai. Usije tu kaniambia haifai bwana, utabusu vipi kaburi? Kwa vipi nisibusu kaburi? Ha? Huyu ameeleza jambo zuri. Mtume hakufanya. Tamu hiyo, mtume hakufanya. Ntamu sana. Je, ni dalili mtume hakufanya haifai? Tunao sisi katika Uislamu, mtume asipofanya yamaanisha kuwa hai? Ha? Yako alishika. Mtume yeye nena, mtume hakushika mobile, mtume hakupiga simu. Ni mingi, tukienda mtume haku ni mingi. Hakuna katika Uislamu ikiwa mtume hakufanya halifai. Lilioko katika Uislamu linao khalifu dini, linaopingana na dini, tusilifanye. Sikiliza nikupe faida moja itakufaa maishani mwako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimtuma Muadh bin Jabal. Twamuiwa Muadh bin Jabal.
Muadh ndiyo sahaba peke yake Mtume aliweza kumwambia ya Muadh inni uhibbuka. Ndiye sahaba peke yake, hakujatokea sahaba kuambiwa tena kwa kutumiliwa katika lugha ya Kiarabu adatu taakidi. Yani katika Kiarabu waweza kumwambia mtu nakupenda, nakupenda. Katika Kiswahili waweza kumwambia mtu nakupenda, au Kizungu unaweza kumwambia I love you. Mwingine ukamwambia I love you so much. Tofauti kwa huyu umemwambia mathalan, una wake wawili hapa, ule akikuuliza my husband, do you love me? Yeah, yes I do. Sio? Ndio. Ukamwambia ndio nakupenda. Na ule mwingine akamwambia na mimi, akamwambia I love you so much. Ule wa kwanza atahisi vipi? Kwa nini awe na wivu? Umezidisha. Umeona? Umezidisha nini? Kwamba wewe nakupenda sana. Sasa wewe umeiwa kwamba mimi sikupendi sana? Hukuniambia. Sikukwambia tu, lakini wewe nakupenda sana. Nataka na mimi pia uniambie nakupenda. Sasa lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia ya Muadh, inni, hakika ni hakika, maana usiwe na shaka, uhibbuk. Yaani haya mapenzi ninaokupenda ni mapenzi ya uhakika. Sasa huyu Muadh na ndiye sahaba Mtume alifuatana naye sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muadh amepanda punda, Mtume yatembea kwa miguu. Yaani ni kama huna mfano wa kupiga kiongozi yoyote, huwezi kumfananisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hebu faradhia wewe uko na ile Honda yako, alafu Uhuru Kenyatta kwamba nina mazungumzo na wewe, wewe twende tu, wewe nenda hivyo hivyo, mimi nitakwenda na miguu. Watu watasema vipi? Huyu bwana Uhuru wamtambua kweli si kweli? Na huna mfano, huna haufai, lakini nataka at least uwe na mfano tu. Yaani Mtume afuatana na Muadhi, ilikuwa yatakiwa Muadhi ashuke apande nani? Lakini Mtume sasa anamwambia wewe panda, twende hivi hivi tu, kwa sababu mimi ndo nina haja na wewe. Kwa hiyo wewe usiwe na haja ya kushuka. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikimpa wasia, kwa sababu huyo mtume sehemu mbali sana. Mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ya Muadh, wewe huko utahukumu kupitia kitu gani? Akamwambia Qur'ani. Hakuna ndani ya Qur'ani. Ni jambo umeletewa, suala umeletewa ndani ya Qur'ani? Hakuna. Akamwambia nitatumia hadithi. Humo ndani ya hadithi hakuna, haliazuka hilo kwenye mambo ya hadithi, ni jambo jipya utapambana nalo. Akasema nitajitahidi rai yangu. Angalia, hakumwambia nitajitahidi rai yenu, rai yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia alhamdulillahi alladhi wafaqa rasulahu rasulallah. Nashukuru kwamba nimepata mtu ambaye kwamba ile fikra nilikuwa nayo mimi ndio alionayo yeye, tumekubaliana. Yani mimi nilikuwa napanga hivi hivi kwamba kukwambia ikiwa jambo hukulipata ndani ya Qur'ani, jambo hukulipata ndani ya hadithi, basi jitahidi wewe, angalia, use your mind, angalia akili yako, hili la kubalika halikubaliki. Hey, Mtume hakufanya. Hey, jamanini, ukienda namna hiyo hutofanya jambo wewe, hutovaa suruale, hutovaa shati, hutovaa t-shirt, hutovaa chupi, utaatulisha mambo mingi. Mtume alivaa miwani? Baki huko sioni, vaa miwani. Mtume hakuvaa. Mambo mengi. Mtume pia hakuoga na mfereji wa yu. Mtume hakuwa na friji, Mtume hakuwa na feni, lala na joto lako likupiga uangalie. Mtume pia hakujenga nyumba za matiles na nini. Akhi, akwambia hizi ni katika dunia, si katika dini. Kwani sisi Mtume swalla sallam tumeambiwa tu tumfuate katika dunia, dini, katika mambo mengine tumekatazwa tusimfuate. Mambo mengi katika dini Mtume swalla sallam hakuyafanya na tumeruhusiwa tuyafanye. Kwa hiyo usije na hoja Mtume hakufanya. Mtume hakufanya siyo hoja ya kuwa haifai kufanya. Mtume amekataza ni hoja ya kuwa haifai. Tutofautiane. Si hoja ya kukataza Mtume hakufanya, ni hoja ya kukataza Mtume amekataza. Mimi niko tayari, Mtume amekataza khalas. Lakini Mtume hakufanya, Mtume hakuweka university. Kwani tungebaki tuwasomeshana misikitini ingekuwa si masomo? Mbona tuweke syllabus ya university? Mtume aliweka? Au Mungu hakumpa akili hiyo? Mtume alikuwa hana akili nzuri kama yenu nyinyi mlioweka university? Maneno mengine tutapendekana Mukufuru. Tumefahamu ha? Nafikiri hapa tosha. Nimeona ustadhi alikuwa amekuja mbele lakini time imekwisha. Kesho inshallah. Najua lakini nakwambia mapema, mal mas'ulu anha bi'alama min asaili. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Kesho ni Ijumaa. Kesho Juma mimi nitakuwa mimi hapa Ijumaa inshallah. Kwa hiyo kesho marathon tutaanza hotuba Ijumaa hapa mpaka tisia, hakuna kutoka mtu. Na alalao tutaomba Mungu kesho alalae darasani alale moyo kwa moyo, akiinuka kwa kiyama huko. Tuangalie watu watalala. Maana tutaanza hotuba Ijumaa saa 6 naanza mimi inshallah, Mungu akituweka hai. Saa 6.